E bana, niaje, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaRadio. Tuko hapa kwa ajili ya kukuupdate matukio yote ya habari za kiburudani pale ambapo zinatokea. Mimi naitwa Schneider himself na niko hapa kwa ajili ya kusanua ishu moja tu. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, najua utakuwa umekutana na taarifa kuhusu kutolewa kwa albamu ya Harmonize kwenye digital platform zote. Yani naizungumzia YouTube, nazungumzia Apple Music, Spotify, Tidal, Audiomack na Boomplay Music. Watu wakawa wanajiuliza ni tatizo gani labda limempata au shida gani imetokea mpaka albamu ya Harmonize imekosekana katika siku hiyo ya jana. Ila inaonekana kwa sasa hivi tukio hilo limeshughulikiwa, kwa sababu siku hii ya leo msanii huyo Harmonize kupitia katika mtandao wake wa Instagram amehabarisha watu wake na mashabiki zake kwa kusema kuwa hello watu wangu, samahani kwa usumbufu uliojitokeza jana, albamu ya AfroEast 2020 kuto kuwepo katika digital platform zote. Napozungumza na wewe, AfroEast 2020 imesharudi kupitia Apple Music, Spotify, Tidal, Audiomack, Boomplay Music, na ifikapo saa 1 kamili basi itakuwa live kupitia mtandao wa YouTube. Mungu akubariki na asante kwa sapoti yako.